Unajua nikwambie kitu? Mimi ni mzaliwa Zanzibar. Mimi kwetu ni Zanzibar. Sawa? Maisha ya Zanzibar na ya huku bara yako tofauti kabisa.
Utofauti wake nini?
Utofauti wake bwana, kule Zanzibar nilivyokuwa mimi nakumbuka nilivyokuwa niko mdogo, au sio bwana? Yaani ukiwepo darasa la kwanza, umeona, ukija nyumbani unakutana na mkate, kuna mikate fulani inaitwa mikate ya boflo. Umeona? Unakuta hii mitatu.
Mikate mitatu kama mikate au slice zile tatu?
Mikate mitatu, mikate ya boflo inakuwaga hivi, iko hivi ile mikate ya boflo. Watu wa bara wengi hamuijui. Umeona? Unakuta mitatu. Ukiingia darasa la pili unakutana na miwili na kipande. Umeona? Inamaanisha kwamba ndo unakuwa hivi. Au sio bwana?
Aha.
Ukiingia darasa la tatu unakutana na mikate miwili.
Eh?
Sijui umenielewa?
Ah, nakusikiliza.
Yaani inamaanisha ndo unakuwa hivyo.
Yaani mnatofautiana unavyozidi kupanda ngazi, yani la kwanza, la pili, la tatu na mikate inazidi kupungua au inaongezeka?
Mikate inapungua. Inapungua. Kwa hiyo inapungua.
Inapungua.
Ina maana ukifika darasa la nne unakuta mikate mmoja na kipande.
Zanzibar
Inamaanisha kwamba ndo unakuwa mkubwa sasa. Yaani kila ukikuwa mkubwa kule dozi nyumbani na inashuka.
inashuka.
Umeona? Kwa hiyo ukifika darasa sijui la saba unakutana na mkate mmoja.
Eh,
Kule tunasoma mpaka la 10.
pala mpaka la 10.
Mpaka la 10. Mpaka darasa la 10. Umeona?
Zamani sasa hivi
Mpaka sasa hivi kule Zanzibar ndio iko hivyo.
mpaka la 10
Mpaka la 10. Unabisha nini? Wewe unabisha unapajua. Umeona sasa? Kwa hiyo sasa inaenda vile vile inapungua mpaka inafika kipande.
cha mkate.
Ukifika leo darasa la 10 unakutana na mkate kipande. Umeona? Ukishakutana na mkate kipande, sasa hapo wewe mwenyewe akili yako ndio inakwambia sasa hapa kumekucha. Umeona? Unaambia bwana, nenda zako bondeni huko ukachimbe chimbe viazi, ukachimbe chimbe miogo, umeona?
Mahaba jambo.
Uongelezee na hapo upike. Bwana, ukifika hilo la 10 ndo hukuti kabisa. Kwa hiyo hapo
Eh. Sasa inakuwaje kama ukuti kabisa kwamba umeondoka nyumbani kwa wazazi wako unajitegemea mwenyewe ama ni vipi?
inamaanisha hapo ndo ushakuwa unajiongoza, unajiongeza. Ina maana kule hawakufukuzi. Yaani unajifukuza mwenyewe. Ndio tunavyoishi.
Kwa hiyo Bongo tofauti yake na Zanzibar?
Sasa Bongo huku unachanwa live wenyewe wanaita.
Eh.
Ukifika tu, si ndio tunavyoishi hivyo?
Eh.
Ukifika tu bwana, watu hawakuelewi midevu, minini nini, unaambia bwana wewe kuanzia sasa hivi namna gani vipi wewe?
Mm.
Jikatae, si ndio tunavyoishi?
Ukipikuja lazima upige simu ili tujue tu kilo ngapi, na hapo mfukoni uwe na chochote.
Ndio maana yake. Ah, kuna.